Hamuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Anakuwa ndani yenu. Huo ndio wokovu wetu. So hivyo uhalisia wa wokovu wetu ni kukaliwa na Roho ya Mungu ndani yetu. Uhalisia wa wokovu wetu ni kukaliwa na Roho ya Mungu ndani yetu. Wewe umeokoka ndio. Kwa nini? Nina Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Mimi tulisema Jumapili iliyopita kwamba ushuhuda wa muamini ni nani? Anaweza kutukumbusha kidogo? Ushuhuda wa muamini ni nini? Uzima wa milele. Kwamba nimekaliwa na uzima wa milele, ama ninao uzima wa milele ndani yangu. Na kama una uzima wa milele ndani yako, inaleta wasi kwamba hakuwezi kufa. Hakuna siku unaweza kufa kwa namna ama kwa jinsi ya roho. Kwa jinsi ya roho. So angalia hayo makao hapo Wakorintho, First Corinthians chapter 6 16 to 17. Anasemaje huyu ndugu? Tuone makao ya Baba na Mwana wanakaa wapi? First Corinthians 6 16 to 17.
Korintho wa kwanza 6:16
Yeah, na mpaka 17.
mpaka 17. Hawa hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho mmoja naye.
Yeye aliyeungwa na Bwana ni roho.
Mmoja naye. Maisha.
Sasa verse 16 inasema, anasema tukitazama verse 16 anasema ana nini? Anasema mwili mmoja. Wakati mstari wa 17 anasema roho.
Moja.
Si kama umeona kitu.
Ya.
Si kama umeona kitu, kuna vitu viwili tofauti. Wewe umeona nini? Mstari wa 6 amesema mwili, na mstari wa 7 amesema, mstari wa 16 mwili mmoja.
Moja.
Mstari wa 17 amesema, si kama unaona vitu viwili.
Roho moja. Ya.
Sasa aliyeungwa na kahaba si roho moja, amesema mwili mmoja. Unajua ni kama wakati ambapo tafakari pole pole. Ni kama wakati Paulo anasemaje? Mtu ukisoma sijui ni First Corinthians chapter 5 ama Second Corinthians chapter 5, bali inasema mtu anaenda na baba ya mke wa baba yake. Ukisoma Paulo hakusema kwamba huyu mtu atapoteza wokovu. Paulo alisema kwamba mwili akabidhiwa kwa shetani, mwili uadhibiwe lakini roho iokolewe. Sasa kumbe roho ina uzima. Mwili ndio unaadhibiwa. Na anapozungumza mwili hapo anazungumza kwa nyama ya hii nyama ya juu. Mwili kama state, ile tabia yake iadhibiwe ili muondoke, abaki mtu mzuri. Sasa verse 16 amesema mwili mmoja na 17 amesema roho. Soma usikie.
16 inasema hawa hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Sasa muamini anaweza ungwa na kahaba.
Hawezi.
Muamini hataungwaje na endelea mbele.
17 nasema sorry, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Hapa anazungumza vitu viwapi? Vitu viwili.
Viwili tofauti.
Kuna yule ambaye ni pande ya kahaba na kuna yule ambaye ana pande ya nani? Ya Bwana. So wewe umeungwa na nani?
Na Bwana.
Na Bwana. Mumekuwa roho moja.
Ama kwa njia nyingine, kuna yule wa mwili na kuna yule wa roho. Kuna yule anaungwa na katika hali ya mwili na mwingine katika hali ya roho.
Hali state kabla hujaamini yani. So anasema roho moja. Huyo yeye ambaye ameungwa na Bwana ni muamini katika Kristo. Aliyeungwa na Bwana ni muamini katika Kristo. Hivyo ameeleza zaidi katika sura ya kwanza 12-13. Yaani First Corinthians chapter 12:13. First Corinthians chapter 12:13.
Korintho wa kwanza 1:12. 12
12 13.
inasema hivi: basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo?
Ndio sababu mtu akibatizwa anabatizwa awe wa mtu. Mtu akibatizwa anabatizwa awe wa mtu. Na wale wakasema wakabatizwa wawe wa Musa. Wakabatizwa wawe wa Musa. Ujue penye umetusomea ni tofauti. Imebidi nitafute tu pole pole. Hebu rudi usome. Nimesema usome 1 Corinthians chapter 12 13. 13.
Sorry, ni Wakorintho wa kwanza 12:13. Kwa maana katika roho mmoja
Kwa maana katika roho mmoja
sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja
sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja.
mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, na sote tulinyweshwa roho mmoja mmoja
Roho. So anasema kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja.
mmoja
So mwili mmoja maana yake utambulisho mmoja.
mmoja.
Hivyo kwa sababu ya roho mmoja tumebatizwa katika kutambulika katika, tunatambulika katika asili moja, tunatambulika katika utambulisho moja, asili moja, utambulisho moja. Ndio anasema mwili moja. So anasema tunasemaje? Mwili mmoja maana yake ni utambulisho mmoja, mwili. Mali amesema kwamba kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Anaposema mwili mmoja anamaanisha nini? Utambulisho mmoja. Hivyo kwa sababu ya roho mmoja tumebatizwa katika kutambulika katika mwili mmoja, ndio utambulisho mmoja. So sio kila sehemu ukiona neno ubatizo wasemaji. Neno ubatizo hapa linarejea utambulisho wa mwamini katika Kristo. Neno ubatizo hapa, maana sinaona hajataja maji hapa, anarejea utambulisho wa mwamini katika Kristo. So Kristo asaliwi ndani ya mtu. Kristo asaliwi ndani ya mtu. Hilo kitu nafaa umark leo. Maana watu wanasemaje? Simunipe hiyo statement vile wanasema.
Yesu azaliwe moyoni mwako.
Yesu asaliwe moyoni mwako. Amini sifanya nini nini. Na sana sana hiyo injili huwa inahubiriwa tarehe 25 December. Leo Yesu atasaliwa ndani ya mioyo ya watu. Ndani yake. Na hapo naambiwa kitakase, kioshe, kitengeneze nini? Yesu asaliwe. Mtu huwa asaliwi ndani ya Kristo. Tumesaliwa ndani yake. Haleluya. Tumesamishwa. Sisi waamini tumesamishwa. Kusamishwa ni, unaelewa kusamishwa?
Yeah.
Tumesamishwa ndani yake hata kuwa kitu kimoja, kwa maana ya muamini kuwa ndani ya Kristo. Narudia, tumesamishwa ndani yake hata kuwa kitu kimoja. Tumesamishwa, ndio ubatizo huo sasa. Bila watu wanasamisha watu kwa maji, mwamini amesamishwa ndani ya Kristo. Tumesamishwa ndani yake hata kuwa kitu kimoja. Wewe ndani ya, yani wote wanaoamini wamesamishwa ndani ya Kristo, alafu wanakuwa kitu kimoja kwa namna ya utambulisho. Kwa maana ya muamini kuwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yake. Huo ni ubatizo, ni umoja katika Roho.
Ndarudia, tumezamishwa ndani yake hata kuwa kitu kimoja, kwa maana ya mwamini kuwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yake. Tumezamishwa, huo ndio ubatizo. Tumezamishwa maanake tumebatizwa ndani yake hata kuwa kitu kimoja, kwa maana ya mwamini. Maanake tunazungumzia kwa namna ama kwa maana ya mwamini kuwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yake. Tumezamishwa ndani yake hata kuwa kitu kimoja, kwa maana ya mwamini kuwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yake. Huo ni ubatizo. Huo ndio unaitwa ubatizo. Tumezamishwa ndani yake hata kuwa kitu kimoja, kwa maana ya mwamini kuwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yake. Na huo ni ubatizo, ama huo ndio ubatizo. Ni umoja katika roho. Ni umoja katika roho. Ni utambulisho mmoja. Ni utambulisho mmoja. Hajasema katika maji mamoja tulibatizwa. Alisema katika roho mmoja. So amesema katika roho mmoja. Hivyo medium ya ubatizo ni roho. Katikati ya ubatizo ni roho, wala si maji. Tumezamishwa ndani yake hata kuwa kitu kimoja, kwa maana ya mwamini kuwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yake. Huo ni ubatizo, ni umoja katika roho, ni utambulisho mmoja. Si kama hiyo statement umemaliza Tumezamishwa ndani yake hata kuwa kitu kimoja, kwa maana ya mwamini kuwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yake. Huo ni ubatizo, ni umoja katika roho, ni utambulisho mmoja. So hakusema katika maji mamoja, alisema ni tunapatizwa. Alimesema katika roho mmoja, amesema katika roho mmoja. Hivyo katikati ya ubatizo ni roho, wala si maji. So neno roho mmoja maana yake mwamini na Bwana wana roho moja. Roho ya mwamini ndiye roho ya Kristo. Roho ya mwamini ndio hapo ndio tumemalizia leo, kwamba hivyo neno roho mmoja, neno roho mmoja maana yake mwamini na Bwana ama mwamini na Kristo wana roho moja. Roho ya mwamini ndiye roho ya Kristo. Umoja usioweza kutenganishika. Huo ni umoja ambao hauwezi ukatenganishika kwa chochote kile. Ni permanent. Hiyo ni permanent. Yaani hiyo ndio inaitwa chapa. Tutaendelea Jumapili, tukiendelea huko mbele utakuta mambo ya kwamba tumepikwa chapa ya roho, muhuri, yani tumepikwa muhuri na Roho Mtakatifu. Maanake muhuri huu hauwezi ukatoka kwa chochote. Na tutaingia mpaka huko, tutakusa kidogo, utakuta kwamba muhuri huo huwezi ukatolewa kwa chochote. So hivyo ndivyo mwamini alivyo, hivyo ndivyo tulivyo. So kufikia mahali tumefika leo, tumeona kwamba Roho Mtakatifu yuko wapi? Baba na Mwana wamefanya makao wapi? So maombi ya kuomba Mungu akupe Roho Mtakatifu ache ndani yako, si ya nani? Ya mwamini. Ni maombi ya mtu ambaye hajafundishwa vizuri. Akifundishwa tu vizuri, ataelewa na ataamini kwamba kumbe anaye Roho tayari. Haleluya. So tutaendelea pale hapo hapo penye tumeachia, ndio tutaendelea. So mwamini ana utambulisho mmoja na Kristo. So utambulisho wangu ndani ya Kristo na utambulisho wa ndugu Joshua na utambulisho wako, tuna utambulisho tu mmoja katika roho, si katika mwili. Mwili kuna mweusi, kuna mweupe, kuna mfupi, mwingine anashuka, mwingine ashuki, hivyo na kadhalika, lakini ni utambulisho katika roho. Haleluya. So tumenyweshwa katika roho mmoja. Tumechukua asili ya Mungu, tumechukua utambulisho wake Kristo, Tunakuwa ni kitu kimoja. Sasa tukifikia hapo, maanake sisi tunakuwa ni kanisa lake, kanisa la Kristo. Sisi mmoja mmoja ni viungo, tunakuwa viungo. Tukiwa hapa hivi wote tuko viungo. Hiki ni kiungo, hiki ni kiungo, kila kiungo kinahitaji kingine. Haleluya.
Amen.
So tunakuwa ni ukiwa yani kanisa, na ndani ya kanisa kuna viungo. Hivi ni viungo, tunahitaji kuombeana, kusaidiana, kuinuana, kufundishana mpaka tukue na kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Taendelea.